Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumeushuhudia siku ya leo katika Yanga Day, ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo ni siku ya wananchi, yani Yanga wakiwa wanatambulisha wachezaji wao wapya. Pia tumeshuhudia Yanga wakitambulisha benchi lao la ufundi, ambapo siku ya leo waliweza kucheza mchezo wa kirafiki na timu kutokea kule Burundi, ambapo mchezo huo ulikuwa ni wa kukata na shoka, ambapo Yanga walikuwa wanacheza na Aigle Noir, na unavyoambiwa Yanga ni moja kati ya timu ambayo kwa sasa mashabiki wake wanapata raha sana. Unavyoambiwa cha kwanza fahamu timu ya soka ya Yanga kabla ya kwenda mapumziko, basi kikosi kilikuwa kinaongoza kwa goli moja, ambapo tumeshuhudia Tuisila Kisinda, mchezaji kutokea kule katika klabu ya AS Vita, akishinda goli safi sana, akimalizia pasi kutoka kwa Faisal Toto, ambapo ameweza kushinda goli murwa, na tunaona goli lile ni moja kati ya magoli bora kwa sasa kwa Tuisila Kisinda, kwa sababu ni goli ambalo ameweza kuchopu japokuwa kipa alikuwa karibu yake, lakini mpaka half time klabu hiyo ilikuwa inaongoza kwa goli 1-0. Kipindi cha pili Yanga wakaweza kujipatia bao la pili kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Michael Sarpong, raia kutokea kule Ghana, ambaye siku ya leo yeye ndiye alikuwa akicheza striker pamoja na Ditram Nchimbi. Lakini kwa upande wake katika dakika ya 56 ameweza kuipatia Yanga bao la pili, na tumeona ni bonge la goli ameweza kushinda mchezaji huyu. Ukiachana hiyo basi, siku ya leo kikosi ambacho kilianza tumemshuhudia golini Metacha Mnata, huku namba 2 Kibwana Shomari akiwa ameonyesha kiwango safi sana siku ya leo katika mchezo wa leo, ambapo namba 3 alicheza Yasin Mustafa, naye pia tumeshuhudia akipiga kambamba safi. Pia tumeshuhudia Abdalla Shaibu Ninja pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya ulinzi wa katikati, basi wamekuwa imara. Katika safu ya kiungo alikuwa Mukoko Faisal ambao walikuwa wanacheza kama 6 na 8, huku mawinga wa pembeni akiwa ni Tuisila Kisinda pamoja na Deus Kaseke ambao wao pia wamecheza mchezo safi, na mastreka alikuwa ni Michael Sarpong pamoja na Ditram Nchimbi, ambapo siku ya leo tumeshuhudia Yanga wameweza kucheza kandanda safi sana, ambapo katika upande wa wachezaji wa kiba basi kulikuwa na Farush Kalo, Ramazan Kabwele, Saidi Juma Makapu, Haruna Niyonzima, Waziri Junior, Carlos Carlinhos pamoja na Faridi Musa, huku kocha akiwa ni Zlatko Krmpotić ambaye ni raia wa Serbia na ni kocha mpya katika kikosi cha Yanga akisaidiana na Juma Mwambusi, ambapo tumeshuhudia siku ya leo timu ya soka ya Yanga wameweza kuibuka na ushindi mnono, na tumeona wameweza kucheza sambamba safi sana, na mashabiki ambao waliujaza uwanja wa pale kwa Mkapa wameweza kupata burundian safi. Pia tumeshuhudia siku ya leo mtu anaofahamika kwa jina la Harmonize ameweza kutoa burudani pamoja na kina Baba Levo katika siku ya Mwananchi. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni nani leo kakukosha? Je, ni mechi ama ni Harmonize? Tuambie. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.